Fresh fresh fresh.
Bwana, Yanga Simba.
Ndio.
Mambo hayo bana.
Na mtoto uko pande mbili yani.
Bwana, Pande mbili, yani Simba Yanga.
Na Simba.
Ah, hamjamchagulia timu?
Bado atachagua mwenyewe baada ya miaka 10.
Okay. Matokeo ya Simba na Yanga ni namna gani yana affect mahusiano ya nyinyi wawili?
Haya affect chochote. Ila kwamba kila mtu anaumia kwa matokeo yake. Mfano Simba akifungwa kama hivyo, wife namuona leo hayupo vizuri, basi mimi ndo mtu ambaye nitamliwaza, nitampeleka vizuri salama na hakikisha namfikisha nyumbani salama, na muacha pale nyumbani, kama ataoga, atalala, nitamwambia huu ndo mpira mke wangu, kesho ataamka, kazi itaendelea.
Na hivi mnafanya kwenye mechi zote za Simba na Yanga au ni mechi tu ambazo pengine ni za Simba ndio mnakuja wote au
Zote? Jana Yanga alicheza hapa na Azam, tulikuwepo wote, alinisindikiza na aliona yule pila ugali wa muogo na kuku wa kienyeji aliliona jana.
Alifurahi?
Alifurahi sana. Lakini kidogo alinuna. Sio sana.
Sasa kwa pila lile, yani unashindwaje kumshawishi akahamia Yanga?
Huyu bwana mgumu sana, anaipenda sana Simba. Mimi namuona nimwache tu hivyo hivyo. Kwa sababu huyu historia yake hiyo ya Simba ni kubwa sana. Siwezi kumbadilisha. Angekuwa dini nyingine ningembadilisha, lakini kuhusu Simba muache tu akae huko niwe namcheka.
Okay, kwa namna ambavyo Simba leo amecheza, wananchi jana wamepata matokeo. Nyinyi mashabiki mtaani inazungumzwaje hii kwamba Yanga msimu huu, Simba msimu huu bwana iko vipi?
Mtaani wanaifananisha Yanga na Liverpool. Yanga wako vizuri zaidi. Watu wote tuliowasajili sisi Yanga first 11 wote wameingia. Wote wapo, naanza Aucho, Juma, Diarra, nani wote wanacheza pale. Umeona? Kwa hiyo sasa Simba wachezaji waliowaleta leo kuwatoa wale wa zamani na wa sasa hivi ambao wameondoa labda tuseme kama Chama na Miquissone. Sijaona ambaye aliziba hilo kosa la Chama na Miquissone, hilo pengo hakuna aliyeliziba. Kwa hiyo sisi usajili wetu una maana kubwa kwa sababu tumesajili vizuri na wote tuliowasajili wanacheza. Ila Simba waliowasajili wengine wanakaa benchi na hata kama wakicheza hawafanyi chochote, hawana madhara. Ni kama chatu tu. Tena ule chatu wa kibisa wa kuchezea tu, unamweka hapo, unamuingiza mdomoni, unamuingiza sehemu za siri, unamtoa. Kwa hiyo hawana madhara wachezaji wa Simba yoyote. Hata Morrison sasa hivi ameshashuka kiwango. Boko ndo huyo watu wanataka kumpiga hadi mawe. Kwa hiyo Simba mimi ninachosema yule mchezaji anayekaa benchi Yanga, labda Makambo, Simba anaanza na anapiga mpira mwingi. Tukimuingiza labda Mukoko, Simba anaanza na anaupiga mwingi. Kwa hiyo sisi sasa hivi anatoka benchi ni mzuri zaidi kuliko atalikuwa uwanjani.
Mada kubwa iliyobaki msimu huu ni kuhusiana na ubingwa.
Yeah.
Vipi ubingwa hapa tunachukua hapa tunahamisha hapa.
Sasa kama hivyo wangu unaona tunajidai tu sasa hivi na asilimia zote tunachukua ubingwa. Hakuna timu inayotuzuia nani? Hebu mtaje timu nani? Nani?
Huyu hapa.
Simba tunamuomba acheze hata leo tumfunge.
Bana ya kweli Ubingwa tunarudisha huku.
Sio kweli. Tunatetea ubingwa.
Tunatetea.
Yaani mpira bwana una matokeo matatu. Kwa hiyo matokeo ya leo, mashabiki wenzangu, tusikate tamaa. Bado ligi bado ndo kwanza changa. Kwa hiyo Yanga, mimi naweza kusema Yanga wanajipa nafasi kubwa kwamba wao watachukua ubingwa. Yule Chizi Manara yule ndo anawapa uchizi, hawa wanajipa moyo kwamba ubingwa watabeba. Na mashabiki na wachezaji pia wanacheza na akili zao hawa. Kwa hiyo ndo unakuta uwanjani unakuta wafanyi vizuri, mashabiki kama hivyo wanakataa kuongea na media. Media ndo nzuri, unafikisha ujumbe kwa viongozi. Kwa hiyo inavyokuwa hivi na kwa ipendezi. Sisi bado ligi yetu nani timu yetu bado nzuri. Hao akina Boko akina Bwalya bado tu wataelewana na hao wachezaji wapya waliosajiliwa, timu itakaa vizuri. Tunaona timu Ulaya huko mbona zinakuwa timu zinafungwa na wanakuja kufanya vizuri.
Lakini kufanya kwenu vibaya ni kupoteza alama. Alama 4 mmepoteza mbele ya Yanga sasa hivi ambao wanaongoza ligi. Kuna dalili zozote ambazo tunaweza tukasema Simba anaenda kuchukua ubingwa?
Hata mwaka jana tulipoteza hivyo hivyo alama na tulibeba ubingwa.
Kwa hiyo una kipi cha kumwambia Yanga kuelekea kwenye msimu?
Yaani mimi namuomba tu atulie, asijione yeye ndo kashachukua ili kombe. Huko mbele atakuja kuvaa koti, atasikia baridi. Si tukiwa tunakuja sasa. Yaani ile baridi itakuja mpaka atasikia joto, mwisho wake atafanyaje? Atalivua. Sasa akishalivua si tunabeba.
Hiyo ni historia, kwa sababu huyo mke wangu anaongea kuhusu historia kwamba mwaka jana tulikopo hivi tulikopo hivi. Sisi hawa tunawachapa. Kwanza miaka yote tunachukua pointi 4 kwake. Sasa hivi tunataka tuchukue pointi 6 kwake. Ujue Simba wanacheza na watu wawili. Wanacheza na Yanga afu wanacheza na Manara. Unaipozungumzia Yanga kuna timu ya Yanga na unapomzungumzia Manara ndio wanawachanganya kichwa.
Sisi Yanga tunamwona Manara kama malaika, ametoka kwa mashetani amekuja kwetu kwenye timu ya peponi. Ndio maana jana nikaiombea sana dua Yanga, watu wa Yanga wote waingie peponi na malaika wetu atakuwa Manara. Kwa sababu sisi huyu mke wangu sasa hivi unavyomuona na kazi ya kumpima pressure, kisukari, UTI, vidonda vya tumbo. Sababu hata sasa hivi tunavyokuja mchana ameshindwa kula kwa sababu hii timu sasa hivi inamtia ugonjwa wa moyo. Na kweli mtoto wangu sasa hivi tumeshampiga pande mbili, upande Simba, upande Yanga. Sasa hivi ninachofanya sasa hivi Simba akifungwa mechi mbili tu, huyu mtoto namvisha jezi ya Yanga.
Kwa sababu unakubaliana naye?
Sikubaliani naye.
Si unamwona mtoto kanyongea jana alipiga amefurahi.
Sitokubaliana naye, na hisi hata namba zenu nitachukua, itakuwa ugomvi.
Simama Silva. Simama.
Kwamba leo amekuwa mnyonge zaidi.
Mtoto wangu leo kama mnyonge zaidi. Si unamwona jana alikuwa anapiga vigelegele.
Anazungumza kweli? Eti wewe ni Simba Yanga?
Yanga.
Wapi?
Yanga Simba Simba. Sema Yanga Simba.
Amegusa.
Yanga.
Unamwona mtoto anasema Yanga. Si umemwona? Mtoto simuona anasema Yanga eh? Sasa mimi namuacha mechi hii inayokuja ya pili, ikija ya tatu Simba ametoa draw. Jamani mashemeji zangu, huyu mjomba wenu mimi namvisha jezi ya Yanga, mnanipa ruksa.
Hapana, huyu ni mtoto.
Eh?
Huyu ni mtoto. Kwanza ndo ana miaka 5, tumemgawanya Yanga Simba. Tunampa miaka 10. Akishafika miaka 10 ana akili zake, atachagua timu anayoipenda.
Atakonda mwanangu.
Anamforce.
Kila siku hivi hivi atakonda. Leo kalala mwanzo mwisho.
Wewe ndo unamforce, wachezaji wa Simba wote anawajua huyu.
Ah, sawa, kwani sasa kuna mtoto si anamjua hata Dija Kopa nani, kwani tatizo hilo kwa wachezaji wote wa Simba?
Sema kuongea tu hataki.
Hilo sio tatizo kwa wachezaji wa Simba, hilo sio tatizo. Umeona? Kuna mtoto hapa anamjua Diamond, Rais Mama Samia amjui. Kwa hiyo sio sababu kwamba mtoto ndo aende Simba. Umeona?
Mwacha achague timu anayoipenda.
Mtoto mwenyewe. Basi mimi nitamwacha. Leo kachagua Yanga, lakini tumwache hivyo hivyo, atachagua.
Okay, nashukuru.
Kashachagua Yanga. Asanteni.
Okay, shukrani.
Asanteni.
Timu gani? Timu gani? Unapenda timu gani? Timu gani? Ya baba. Ya baba mama.
Baba.
Chansi tumezipata, tumekosa. Pia mpira nakatika. Kwa hiyo haina jinsi kwa mpira mzakuja kazini basi.
Lakini watu wanasema kwamba Simba hii kama haifurahishi mashabiki. Nyinyi kama mashabiki mnapokea?
Yaani kwa mtu ajua mchezo huwezi kusema hivyo. Kwa mtu ajua mchezo huwezi kusema hivyo. Huu ni mchezo. Mzuka akiingia, anaingia ili ashinde. Na wengi Simba ushinde. Lakini angalau mchezo unavyokwenda, Simba anapata chance, wanapiga mpira inakatika. Nadhani kwa mpira umecheza ya mambo yapo.
Nini kifanyike sasa kuhakikisha mnapata matokeo?
Hapa ni Simba kufanya kujitihada tu. Sisi sasa tuna bahati nyuma njua. Na mpira anacheza njua. Pia na kwa mpira anacheza kwa jamaa yetu. Lakini sisi tunapambana.
Okay. Mambo vipi kwa? Sawa, wanasogea. Gepu la pointi 4. Nyinyi kama Msimbazi Simba mnapokeaje haya matokeo?
Tunaumia sana. Tunaumia ni sisi mashabiki. Wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Hiko ndo kinachotuasili. Kuna wachezaji ambao wapo tumewasajili. Tumemsajili mchezaji kwa sababu gani? Tunamsajili mchezaji wa kigeni, tunakuja hapa umpangi kwenye kikosi, ana msaada gani sasa? Tusingesajili kama hamna umuhimu wa kusajili, tungetulia na hao wachezaji tuliokuwepo nao. Duncan Nyoni ana sababu gani ya kumkosa mechi hii? Wachezaji tunao, tunashindwa kuwatumia. Viongozi wanashindwa wenyewe kuwatumia wachezaji. Kwa sababu kama mfano wachezaji tuliokuwepo nao tunawatumia vizuri. Leo hii watu wawili wameondoka kwenye timu, sisi tunateseka. Hivi wangeondoka timu nzima ingekwaje? Tungeamua tuvunje timu nzima ingekwaje? Kikubwa uongozi. Uongozi haujatulia, upangaji wa kikosi hatujauelewa. Leo hii kocha anamwacha Namungo, sisi tunamchukua sisi ndio kocha bora. Namungo amemshindwa. Sawa, sisi.